Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ma'ashara alhadirin, khutba yetu ya leo twataka tuanze na silsila alhuquq, haki ambazo kwamba zinatulazimu sisi kuwafanyia wengineo. Kuna haki ya Mwenyezi Mungu, kuna haki ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna haqul walidaini, kuna haqu zawji ala zawjati, kuna haki zawja ala zawjiha, kuna haqul walidi liwaladihi, haqul walida liwaladiha, haki ya wazazi, kuna haki ya mume kwa mke, kuna haki ya mke kwa mume, kuna haki ya mzazi kwa mtoto. Lakini leo twataka nantaliq katika mazungumzo ya kuzungumzia birrul walidain au haqqul walidain, haki ya wazazi. Tuko katika marhala au tuko katika maisha ambayo kwamba wazazi hawatambulikani. Kila mzazi yuwalia kuwa mtoto wake hajui haki yake. Kwa hiyo tumependa tukumbushane. Najua sote hapa tuna wazazi, sote. Siseme mimi sina mzazi. Ikiwa huna baba lakini mama ni yakini unaye. Ikiwa hako hai lakini pia unaye amekufa, pia ana haki zake. Hata baada alwafa kuna haqqul waladi ala walidayhi baada wafatihima. Kwa hiyo kulluna indana walidain, sote tuna wazazi, kila mmoja. Usiangalie ile haki kwamba mimi nataka watoto wangu. Mwanzo angalia wewe kwa wazazi wako. Kila mmoja angalie yeye kwa wazazi wake, atekeleza lile jukumu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuwekea kaida, birru abaakum tabarrukum abnaakum. Ikiwa wewe utatekeleza haki yako juu ya wazazi, na Mwenyezi Mungu huwasahilisha wale watoto wako watekeleze haki yao juu yako wewe. Ikiwa wewe hutotekeleza haki yako wewe juu ya wazazi wako, na watoto wako Mwenyezi Mungu huwapa mtihani wasitekeleze haki yako wewe. Birrul walidain ni kitu ambacho kwamba ni jambo muhimu sana na tukufu sana katika Uislamu, na fadhila zake na umuhimu wake la tuaddu wala tuhsa, huwezi kuzihisabu wala huwezi kuziwanga, ni nyingi sana. Na Muislamu au binadamu kwa jumla yatakiwa baada ya kumpenda Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iwe mapenzi ya tatu ni kuwapenda wazazi wake. Hakuna mwingine baada ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama kuwapenda wazazi. Na hii ndiyo moja katika fikra ambayo kwamba walioipanga maadui wa Kiislamu wajitahidi kuwa mzazi asiwe na kima katika jamii. Wenye mafailosofia wasema ukitaka kulipiga vita taifa, watu, jamaa, Kabila, usende na nyukulia ukawamwagia, lakini jaribu kila njia mwanzo uvunje nyumba. Kuvunja nyumba sio kuiporomshia mabomu. Ile nyumba kuwe hakuna kichwa kinasikilizika ndani ya ile nyumba. Iwapo mzazi hana thamani ndani ya nyumba, kweli kuna nyumba tena hapo? Sasa jaribu mwanzo, jitahidi kila uweza wako, wazazi wasithaminiwe, awe hana thamani. Ukishakuweza hilo, ndo ushaivunja ile nyumba. Kadhalika jitahidi kila jitihadi uweze ile jamii isiwe na kiongozi, wanavyuoni wasithaminiwe. Kukiwa hakuna mwanachuoni, hakuna mzazi, watu watakuwa sasa wanaishi kama wanavyoishi wanyama. Hata baadhi ya wanyama huwa kuna kiongozi, lakini yasikitisha baadhi ya watu na wahesabu wana akili, na mpaka sasa hukwambia sisi hatutaki kiongozi. Hizi ni ghazwul fikri, vita vya kimawazo ambavyo ndio vita vibaya kuliko vile vita mtu ambao kwamba yuaja akakupiga na bunduki na mapanga na nini, wajua huyu ni adui yangu. Lakini huyu anayekupiga vita vya kimawazo akakuangushia kima cha mzazi wako kawa humthamini tena mzazi, akakuangushia kima cha mwanachuoni wako kawa wewe hutambui anayekuelimisha dini yako. Kadhalika wakasema jitahidi kila namna unavyojitahidi, wasomi wao wafelishe, wasiwe na wasomi ambao wamefaulu. Na ndio leo wewe angalia elimu yetu, watoto wapitishwa, ukimuuliza hajui kitu, kwambia mimi nimepata A, lakini ile A ukimuuliza ielezee na maana gani pia haijui. Wakati watakapokuwa watu, kabila, jamaa wana viongozi, waona viongozi hawa wamefaulu, kumbe viongozi wenyewe wajijua kuwa wao hawakufaulu, wao hawastahiki, performance yao ni ndogo, hawana ahlia, wanaohukumu ni watu wamepita kwa influence, hawakupita kwamba wana istihqaqi ya kupita. Ndio mambo ende msobe msobe. Madaktari, umekuwa wewe huamini, hujui ni daktari gani haswa, ni kweli ni daktari au ni cheti tu anacho au kweli amebobea katika ule udaktari. Kwa hiyo endeshani lile taifa, ile familia, wale jamaa, ile nchi, iwe kila kiongozi katika nyanja ni kiongozi feki. Watakuwa wakijimalizana wao kwa wao. Walimu watawamaliza wanafunzi kwa ujinga, madaktari watawamaliza wagonjwa kwa kutowapa tiba inayostahiki. Basi njoo katika kila nyanja utakuta namna hiyo. Kwa hiyo lakini waliweka first priority, ulawia ya kwanza ni mzazi. Zamani, si zama za zamani, yani zamani sisi tu tulipokuwa wadogo, ilikuwa mtu mzima yoyote ni mtu mzima kwa kijana yoyote, aweza kumtia adabu mtoto yoyote, aweza kumlekeza mtoto yoyote, aweza kumfahamisha mtoto yoyote, aweza kumsimamisha mtoto yoyote, aweza kumtuma mtoto yoyote. Walikuwa wazazi wana kima katika nyoyo. Leo wewe njoo mshtakie mtoto kwa mzazi wake, mzazi akwambia mimi mwenyewe pia natafuta wa kumshtakia, au innani ashku mimma minhu tashku, mimi naishtakia hayo hayo, hanisikilizi mimi pia. Mtoto huyo ndio kamshtakie kwa nani? Kwa nini watoto wafike kwenye hali kama hini? Sababu hawakupewa malezi sehemu itakiwao. Zamani watu wote walikuwa Walikuwa wakisoma dini mwanzo kabla kusoma ulimwengu, na bila shaka wanaowasomesha kitu cha kwanza wakiwasomesha birrul walidaini, heshima ya wazazi, kuwaheshimu wazazi, kuwatukuza wazazi, kuwathamini wazazi. Yeye kila akiingia ni wazazi, ni wazazi, akiingia madrasa aisikia wazazi, wazazi. Leo hawana tena madrasa, wanapokwenda wasomeshao wengine hawajui thamani ya wazazi. Faqidu shay'i la yu'ti, asokuwa nacho mtu mwenyewe haheshimu wazazi, kweli atakufundishia mtoto wako kuheshimu wazazi? Kwa hiyo lile lengo ambalo kwamba wao walipigania la kuwa kila nyumba kusiwe na kichwa limefikia. Imekuwa mzazi leo asema yataka kujua kuishi na watoto bwana, hivi sasa hatari, watoto wa sasa hatari. Kwa nini wawe hatari watoto wa sasa? Kwani wao si watoto? Wewe si baba? Wewe si mama? Kwa nini wasikuheshimu? Kwa nini wasikupe haki yako? Kwa nini wewe uliwaheshimu wazazi wako? Ni kuwa hawakupata sehemu ya kuelezewa wewe una jukumu gani kwake yeye, wewe una umuhimu gani kwake yeye, yeye atakiwa akuhudumikie namna gani wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwa binadamu kwamba kuna sifa ya kupenda na kuchukia. Hichi ni sajia, alhubbu walbughdh, ni maumbile ya mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba jubilatil qulub ila hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha, kwamba nyoyo, nafsi yavutikiwa siku zote kwa yule anayekufanyia mema umpende. Ukiulizwa mbona wewe wampenda fulani, utasema ah, bwana yule amewahi kunisponsor, yule amewahi kunisaidia, yule nilikuwa mgonjwa akanitibu, yule. Yani lazima utapata kategori fulani wazielezea sababu ya kumpenda, kuna jambo amelifanya. Ni nadira ukamuuliza mtu kwa nini wampenda fulani, akakwambia nampenda lillahi ta'ala. Ana kheri yoyote? La, hana kheri yoyote. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kwamba kuna bwana alitoka kwenda kumtembelea mwenzake. Hadithi hata kwenye Riyadhus Salihina iko. Mwenyezi Mungu fa arsada ilayhi malakan, Mwenyezi Mungu akamwekea malaika njiani. Ule malaika akamsalimia kwa sura mwanadamu. Yule bwana hajui kama huyu ni malaika. Wenda wapi wewe? Ah, mimi nenda Mtwapa au nenda Changamwe. Kuna nini? Ah, na rafiki yangu nenda mtembelea. Amwambie kuna kheri yoyote waitarajia kwake yeye? Amwambia la, bali mimi nampenda lillahi taala. Ustadh Muhsin, tafadhali, iko nafasi. Sina jambo lolote nilitakalo, bali mimi nina mahaba lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, nampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ule malaika amwambie, mimi ni malaika mmetumwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia kwamba na yeye amekupenda wewe kwa ajili ya kumpenda mwenzako lillahi ta'ala. Ile kumpenda lillahi ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu amenituma mimi nikwambie kwamba na yeye Mwenyezi Mungu akupenda. Lakini tabiatul hal mara nyingi kwamba huyu utamsikia yuampenda fulani kwa sababu fulani amenifanyia, na huyu yamchukia fulani hajanifanyia. Ila wazazi wawili, Mwenyezi Mungu amejalia wazazi kitabiatul hali, mtu apenda hawa wazazi wangu, hawa ni wazazi wangu. Kwa nini wazazi wangu? Lakini kuna wengine hili la kuwa ni wazazi wake halitoshi.
Hii ya kuwa neema kwamba hawa ndio wazazi wako halitoshi. Na napenda nikufahamishe, usione aibu ya kuwa wewe wazazi wako ni upande fulani, ni kabila fulani, ni rangi fulani, ni watu kina fulani. Hakuna anayejichagulia wazazi, wala huwezi kuaibishwa. Haifai kumwaibisha mtu kwa wazazi wake, kwa sababu hakuna anayechagulia mimi nitakanzaliwe na nani. Mtu huaibishwa kwa tabia yake, kwa sababu wewe ndio unaicreate, unaitengeza ile tabia. Rangi hujitengezei wewe, sura huzitengezi wewe, kabila huchagui wewe, kwamba mimi nataka niwe Muhindi, nataka niwe Mzungu, nataka niwe Mwarabu, nataka niwe Mwafrika, nataka niwe kadhaa. Hakuna ajichaguliao. Khalas, yeye Allah ashakuchagulia, ridhia chaguo lake. Kuna watu huona haya, umuuliza wewe kina nani, huona haya kusema. Usione haya, ifakhiri. Hakuna kabila bovu, hakuna kabila duni. Tabia ndo kufanya uwe mbovu na tabia ndo kufanya uwe uinuke cheo. Bila ya tabia hakuna maana kuwa utakavyokuwa, lakini tabia yako, tabia ni wewe mwenyewe uitengezao. Kuna watu wakitokea wazazi wao mbele ya watu huona haya hata kuinuka kusema huyu ni mzazi wangu, huona haya kusema huyu ni mzazi wangu, au amekuja akamsemesha pengine ule mzazi mbele ya watu kwa njia ambayo haipendi, akiulizwa sema hawa ni mzee pale mtaani mkorofi. La haula wala quwwata illa billah. Mzee mkorofi kweli kama nini yule bwana? Hachagui la kukwambia, hachagui pa kukwambia. Waona haya kusema huyu ni mzee wangu. Makosa. Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha tumwabudu yeye, alikutamanisha na jambo muhimu sana la wazazi. Wazazi, Uislamu umewapa kipawa mbele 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 cha ajabu, mpaka jihadi ambayo kwamba kuna watu hivi sasa fikira yao wao ni wataka wafe mashahidi tu katika jihadi, lakini hawajui ukifa shahidi katika kumtumikia mzazi wako ni bora kuliko kufa shahidi katika vita. Barobaro alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, idhin li bil jihad, nipe idhini na mimi nikapigane jihadi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuuliza, ahayyun walidaka, wako hai wazazi wako? Mwambia ndio wako hai. Amwambia fafihima fajahid, taka jihadi wewe, nenda kawasimamie wazazi wako. Hilo ndio jihadi kubwa. Jihadi mzuri ndio hiyo, wewe upambane namna gani utawatumikia wazazi wako. Kuna sahaba alikuja kwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa ardha, akamuelezea, wazazi wangu, mzazi wangu amekuwa mtu mzima sana, mimi nimekuwa saa zote nainama, huu mgongo wangu ndio umekuwa kipando chake, nambeba kumpeleka huku na kumpeleka huku, nampeleka huku nampeleka huku, nimekuwa nambeba yeye kama ilivyokuwa akinibeba mimi, na mimi alinibeba ni mdogo mwepesi, mimi nambeba yeye ni mkubwa mzito. Je, nimetekeleza na mimi ile haki yangu? Sayyidina Umar akamwambia, tofauti iko hapa, wewe hivi sasa wambeba yeye lakini watamani afe. Yeye alikikubeba wewe akitamani uhuike, maana yeye alikuwa hashtaki, maana wewe mpaka ukaja ukashtaki kwamba ameshakuchosha umefika hapa. Sasa yeye alikikubeba na kutamani kwamba usipate tabu, usipate dharubu, ukuwe makuzi mazuri, uishi maisha mazuri, lakini wewe leo wambeba kwamba choka wallahi, fanyi lolote, huwezi kufanya chochote, huwezi kwenda kokote, nimefungizika na mzazi. Nikupe faida ya kufungizika na mzazi. Kuna tabi'i Yuaitwa Uwaisul Qarani. Shawahi kuelezea hili, lakini pia nikuelezee tena. Uwaisul Qarani huyu ni tabi'i. Kwa nini akawa tabi'i na yeye alikuweko sehemu za Mtume? Tabi'i ni Muislamu yoyote ambaye hakuwahi kukutana na Mtume, yeye kumuona Mtume au Mtume kumuona yeye. Sahaba ni Muislamu yoyote aliwahi kumuona Mtume au Mtume aliwahi kumuona yeye. Si lazima yeye amuone Mtume, lakini hata Mtume akimuona yeye, maanake kulikuwa kuna vipofu wakati wa Mtume, tutasema alimuona, lakini wao walionekana na nani? Na Mtume, na wao Waislamu, yule yuaitwa sahaba. Lakini kulikuwa kuna watu wakati wa Mtume wamesilimu, lakini hawakuwahi kukutana na nani? Na Mtume. Tukawapa daraja ya kwamba hawa ni tabiina. Mmoja ni Najashi. Najashi alisilimu lakini hakuwahi kukutana na Mtume, kwa hiyo huwezi kumwita sahaba. Mmoja ni huyu Uwaisul Qarani. Huyu alikuwa ni Muislamu, alikuweko zama za Mtume, lakini hakuwahi kwenda kukutana na Mtume. Lakini huyu Uwaisul Qarani alikuwa ana mamake mtu mzima, na Mungu akajalia hakuna mwenye kumtumikia ila ni yeye tu. Hana mtoto wa kike, hana ndugu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikijua hamu ya Uwais kukutamana na yeye, lakini linalomfunga lao akitoka Yemen kwenda Madina kumtembelea Mtume, atamwata mamake, nani atakaye kumtumikia? Leo jiulize wewe, nini ati nkibarua tu, mama nitakuwekea yaya, mimi nitaka nitafute transfer nende mahala fulani. Huyu aacha kwenda kukaa mbele ya Mtume kwa ajili ya mama. Wewe leo wamwacha mama kwa ajili ya kazi. Huyu Uwaisul Qarani, tendo hili alolifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na Saidina Umar na Saidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhuma. Aliwaita akawaambia, nyinyi, wewe Umar na wewe Ali, mutakuja kumkuta mtu yuwaitwa Uwais min Qaran. Mutakapokumkuta ule ufudi Yamani ukija, wale watu wa kutoka Yamani watakapokuja, kutakuwa kuna mtu aitwa Uwais atoka sehemu za Qaran. Mukikutana mana naye huyo, msalimieni na mumwambie waambiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam utufanyie vitu viwili. Kitu cha kwanza utuombee Mungu, kitu cha pili utuombee maghfira. Ya Rasulullah, kuna bora wa kumwombea mtu maghfira kama wewe? Kwa nini usiwaombee wewe? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuwafundisha hawa maswahaba. Sayyidina Ali mkwewe amemwolea binti yake alobashiriwa pepo. Sayyidina Umar mkwewe Mtume ameoa binti yake amebashiriwa pepo. Lakini ataka kuambia, ya Ali, ya Umar, jueni thamani ya kukaa na mama ni muhimu hata kushinda thamani ya kukaa na mimi. Heshimu mzazi, mpe kipawa mbele mzazi, kuwa na hamu na yeye. Huyu hakuja kukaa mbele yangu, hakuja hata kunisalimia siku moja, lakini alikaa na mamake. Mwenyezi Mungu amempa daraja kubwa ya kuwa mpaka nyinyi ambao kwamba mmekaa na mimi, nawaambia mwende mkatake awaombee msamaha, awaombee msamaha. Na kweli wakati wa khilafa Sayyidina Umar kukaja wufud. Sayyidina Ali akasikia habari kuna ufudi umekuja, akaulizia kuna mtu aitwa Uwais kutoka sehemu za Qaran. Akaambiwa Uwais ni mtu kwetu sisi mtunga mbuzi, hana, yani ni mtu ambaye hata hatajiki, hakuna mjuaye, alikuwa hana tangamano na watu, yani hana habari yoyote ndani ya mji, ndani ya watu. Na hii ndiyo hali watu wengi waishi namna hii. Aonekanao kwenye mabango onekana huyu ndiye ule, asiojulikana kwenye mabango onekana hana kitu. Ibn Samaka na mazungumzo yasema Kam min ma'lumun fil ardi majhulun fis samaa wa kam min majhulun fil ardi ma'rufun fis samaa. Kuna watu duniani hajulikani, lakini mbinguni kila malaika mjua yeye. Na kuna watu hapa duniani upitapo kuna posti yake, lakini hakuna malaika hata mmoja amjua yeye. Ndio ule kijana alomuuliza babake, baba, nijijulishe kwa watu kiasi gani? Akamwambia kwa kiasi ambao kwamba kwa Mwenyezi Mungu utakuwa wajulikana. Fanya bidii, kile kiasi ambao kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa amekujua, jijulishe. Ina maana kwamba usijulishe kwa watu, jijulishe kwa yeye. Hilo ndo muhimu. Haikudhuru ikiwa watu hawakujui wewe wajulikana na yeye, yahnak. Lakini wengi hawana hamu kujitambulisha kwa Mwenyezi Mungu, hamu yao kujitambulisha kwa watu tu. Wengi hamu ya hunijui mimi najulikana sana. Wajulikana sana kwa Mwenyezi Mungu, ngawa wajulikana hata kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba Mwenyezi Mungu akimpenda mtu humwamrisha Jibrili, akamwambia ya Jibril, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Jibrili kisha naye akampenda. Kisha Mwenyezi Mungu humwambia Jibrili, tangaza mbinguni kwamba Mungu wampenda fulani na nyinyi watu wa mbinguni mpendeni. Wampende naye watu wa mbinguni. Fayudha'u lahu alqabulu fil ardh. Baada ya hapo sasa Mungu akupenda, ameamrisha na malaika wakupende. Sasa waate watu kila umsikiao mimi nampenda fulani. Kwa nini? Lillahi ta'ala, basi. Sababu khalas, hakuna moyo tena utajimiliki. Nyoyo utaona zimejisahau, watake wasitake watakupenda. Hawana sababu, lillah, kwa sababu khalas Mwenyezi Mungu ameshasarifu nyoyo zao zikupende wewe. Lakini wewe umeshughulika, wewe wataka kupendwa duniani tu. Umuhimu kujitangaza, jitangaze kwake yeye. Uwaisul Qarani, Sayyidina Ali akamwambia nidulisheni yuko wapi? Akamwambia nenda, sisi tumeata mbuzi wetu nje ya mji, utamkuta na yeye uko na mbuzi hapo. Akamwendea Sayyidina Umar akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, halumma ila bughyatina, twende lile jambo tulitafutalo alilotwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twende, lishafikia wakati wake. Wakatoka wakenda wakamkuta, wakasema hizi hali tulioelezewa hii ndio hali tulioambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaja wakamuuliza, wewe ndiye Uwais? Akamwambia naam, mimi ni Uwais. Watoka sehemu za Karan? Akamwambia naam, natoka sehemu za Karan. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akusalimia. Baada ya salamu, sikiza salamu hizo, Mtume akusalimia. Vipi wewe watamani siku moja mtu aje akwambie Mtume akusalimia? Au wewe watamani kwambia wasalimiwa na rais? Utakuwa na hali gani siku mtu aje akwambia fulani Mtume akusalimia? Na wako duniani watele. Akaja mtu akakwambia Rasulullah yuqri'uka salam. Hujatamani wewe kupata pewa salamu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mpende, mpende, mpende kushinda kila kitu. Wallahi utapata salamu kila siku. Lakini bado takutamani siku moja na mimi nisikie Mtume akusalimia. Ma min muslimin yusallimu alayya illa radda Allahu ruhi fa arudda alayhi salam. Hakuna muislamu yoyote, Mtume anena muislamu yoyote, na hadithi ni sahihi, yuanisalimia mimi ila Mwenyezi Mungu huirudisha roho yangu na mimi nikamjibu. Ushawahi kusikia kujibiwa? Kushika hamu utaisikia. Madamu ya kujibu, kama wewe ni kweli umemsalimia sawa sawa, utasikia jawabu. Akamwambia na mimi narudisha salamu kwa Mtume na kwa nyinyi. Akamwambia kuna haja mbili tumeambiwa tuziombe kwako wewe. Akamwambia maadamu amewambia ni Mtume, bismillah. Akamwambia utuombe Mungu na utuombe maghfira. Akamwambia mimi si wa kumwombea nyinyi mlokaa kwa Mtume Mungu wala kuombea maghfira, lakini kwa amri ya Mtume nitawaombea. Akawaombea. Sayyidina Umar akamwambia kwa nini sikutukui ukawa mgeni wangu, mimi ndio Amirul Mu'minin. Akamwambia la, mimi nataka niishi hivi hivi watu wasinijue, nataka niishi hivi hivi. Kwa nini ayapate haya?
Kwa kumsimamia mzazi. Wewe uliohudhuria hapa msikitini, vipi hali yako na mzazi wako akiwa hai au amekufa? Insha Allahu taala, juma litakalokuya tutaelezea haki yake namna gani yatakiwa al-ihsan ila alwalidain, al-infaq ala alwalidain, kuwatenda zema, kuwalisha, kuwatii, kuwaombea Mungu walioko hai na waliokufa. Hii ndio barnamiji insha Allah taala tutakao kwenda nayo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Baada ya swala kuna watu wameomba Mungu, inshallah tutawatilia dua, na wewe kama una haja zako tushirikiane, hatujui ni kwa dua ya nani itakao kutakabaliwa inshallah. Tusiwe na haraka, baada ya swala tutaombewa Mungu insha Allah taala. Kuna wingi wametuhusia wataka dua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.